Ee Baba Muumba wa mbingu na nchi, wakati una majira haya nasimama tena mbele zako Mfalme. Baba, nitumie. Sante Mtakatifu. Tunaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Tito, Tito 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, ukawakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mali na kutii na kuwa tayari kwa kazi njema, wasimtukane mtu yoyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Neno la Mungu linasema, ukawaambie watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mali na kutii na kuwa tayari kwa kazi njema. Neno la Mungu hili linasema habari za wenye mali, linasema habari za wenye uwezo, linasema habari za wenye mamlaka. Hivi katika mahala pote tunapoishi kuna watu wenye uwezo na kuna watu wenye mamlaka. Kwa hiyo neno la Mungu linasema tukawe tayari kunyenyekea na kutii kwa kazi njema. Alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Ayubu. Alikuwa ni mtu mkuu sana katika nchi ile, lakini alikuwa anajua kunyenyekea, alikuwa anajua kutii. Mungu akawa anajivunia mwanadamu chini ya mbingu. Alikuwa ni mtu mwenye uwezo, akiishi na fedha na mali za kila namna. Mara akaletewa habari mifugo yake, kondoo wake, moto umeshuka ukawateketeza. Anasema ni mimi pekee nimebaki kukuletea habari. Huyu mtu alikuwa ni mtu mkuu sana. Mara akaja mwingine anasema ni mimi pekee, upepo umevuma umezipiga pande zote nne za nyumba ikadondoka, wote wamekufa, ni mimi pekee niliyebaki. Leo ni habari ya neno la Mungu, kutii kwa wenye uwezo na wenye mamlaka. Yona alipofika Ninawi akisema, sasa ni siku 30, siku 10 zimebakia, msipotii kwa mwenye uwezo na mwenye mamlaka, Ninawi itaangamia. Ndugu, lisikie neno la Mungu, yasikie maneno haya. Mungu hana jambo kwako, ni kutii kwa wenye uwezo na wenye mamlaka. Wakati huu ninapoenda kumwita mwenye uwezo na mwenye mamlaka, Sema na moyo wako, sema na moyo wako, sema na moyo wako. Shetani alikuwa akizunguka, akizunguka duniani, akizichungulia akili za wanadamu, akaiona akili ya Ayubu imeshikamana na Mungu, wala haimwazii upumbavu Mungu, wala haimwazii mabaya Mungu. Shetani kila anapozunguka anaikuta akili ya Ayubu imeshikamana na Mungu. Naomba Muumba mbingu na nchi, hakuna mwenye mamlaka kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Wakati una majira haya tunapoenda kuomba, tunapoenda Baba kushuka mbele zako Baba, umesema neno lako tumelisikia Baba, tukatii kama jinsi ilivyotii Ninawi, tukatii kama jinsi Ninawi ilivyojifungia majunia ikatii. Wakati una majira haya tunaomba sasa, tunashuka chini yako tukitii, tukijivika majunia ya toba. Sante Mtakatifu.